Kuna program inaitwa Tucheze Rugby. Hii ni tumepata support ya ubalozi wa Ufaransa. Wamesupport sana michezo, sio rugby tu, pia wamesupport judo, squash, mpira. Na leo ni mwendelezo ya Olympics. Hiyo mwaka jana tulikuwa Paris, tulikuwa na Olympics na ilikuwa na rugby. Na leo tunataka kujifunza rugby ya vijana ya Watanzania. So kwenye program kuna vitu tofauti tofauti, kuna hiyo support ya wachezaji. Unaona leo wanapata t-shirt, wanapata maji, chakula, kila kitu. Kuna also coaching program kwa sababu kwa sasa, kwa muda mrefu bado rugby kwenye Tanzania sio mchezo mkubwa na wengi ni wazungu. So kuna mzungu anakuja Tanzania kufanya kazi, anacheza rugby kidogo alafu anatoka. Na sasa tunataka hapa kocha wanajua, anaweza kujifunza, kufundisha, wanaweza kwenda shuleni, wanaweza kufundisha watoto, na hii tunajua hii ni njia ya kufanya rugby kubwa kubwa kidogo zaidi zaidi.
Sasa mimi nilikuwa nawia radhi kwenye mashule, maana huu mchezo bila kuanza ngazi ya chini kidogo kwenye kuendelea itakuwa ni tabu, lakini tukianza kuanzia chini kutoka kwenye mashule, wanafunzi nini, kadri ya mtu anavyokuwa ndivyo ndo mchezo utakavyokuwa. Lakini tukisema kwamba tunacheza wale tu ambao ni watu wazima, baada ya miaka miwili miaka mitatu kuna kazi kuna nini, mtu unakuwa tayari ushapoteza kile kipaji na hata mtu avakumwelekeza na kwa shida. Lakini kwa mtoto kidogo, hata ukija baadaye ameenda amekuwa sijui form 1 form 2 nini, mpaka anakuja kufika chuo unakuwa ushatengeneza wachezaji wengi. Kwa hiyo mimi naomba mashuleni hasa, maana tunajaribu kupeleka pia walimu kwenye mashule ili waweze kuendeleza mchezo. Kwa hiyo walimu watupokee kwenye mashule.
Tulikuwa tunaomba wenzetu ambao wako huko majumbani, tunaalika kuja kushiriki huku, yote atakayoona sisi tunaalika, kwa sababu mchezo siku zote ni ajira, si ndio? Kila mtu anatafuta ana haso ili apate chochote. Kwa sisi tunashauri wenzetu, karibuni jamani, Cheetahs Women tunakaribisha sana. Rugby ni mchezo mzuri, una faida.
Pia na naomba serikali watusaidie, watusapoti sana, si tufike mbali. Pia na watu ambao wana vipaji pia naomba waje sehemu yoyote wajiunge hata kwenye timu, pia nao wasapotiwe wapate waweze kufika mbali katika maisha yao.